Madereva watakiwa kuacha tabia ya kupokea simu wakiwa wanaendesha vyombo vya moto. Afisa mnadhimu wa kitengo cha usalama barabarani makao makuu ya polisi Dar es Salaam, SACP Butusyo Akim Mwambelo, amewataka waendesha vyombo vya moto kuzingatia sheria wakati wanapoendesha vyombo vyao kwa kuacha kupokea simu na badala yake kusimamisha chombo chake ili kusikiliza simu hiyo, jambo ambalo litasaidia kupunguza ajali za barabarani. Akizungumza na madereva wanaoendesha vyombo vya moto wakiwemo maafisa usafirishaji bodaboda, bajaji na waendesha bajaji za mizigo maarufu kama guta, huko katika uwanja wa polisi Mabatini, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza, amewaasa madereva hao kufanya biashara kwa upendo kwa kugawana abiria na sio kuzidisha abiria ili tu waweze kupata kipato. Lazima kila mmoja wenu aweze kugawana kipato na wenzie, kwani hili linawezekana kukiwa na upendo, alisema askari huyo. Vile vile, mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi kutoka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani ACP Mwashamba Rashid Onesmo amewaasa madereva hao kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani wakati wanaendesha chombo cha moto ili kuepusha ajali zisizotarajiwa. Aidha, amewasisitiza kusoma kwa ajili ya kupata leseni hai katika vyuo vinavyotambulika kisheria ili kuepuka udanganyifu pamoja na kukosa leseni inayotambulika kisheria. Naye mmoja wa madereva hao, Abdalla Bakari, amelishukuru jeshi la polisi kwa kuja kutoa elimu hiyo, kwani kuna baadhi ya madereva hawajui sheria za usalama barabarani na kuhakikisha kuwa elimu hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza ajali za barabarani.
Tuache kuongea na simu tunapoendesha vyombo vya moto. Unapoendesha chombo cha moto, mtu kakupigia, simama, msikilize, mwambie, hata ukimdanganya. Kwa sababu unapoongea na simu, unapoendesha chombo cha moto, mindset haipo. Yaani akili na hama inakuwa kwenye mazungumzo, hata ukipita huoni. Kweli si kweli? Sasa familia zinatusubiri, zingatia usalama. Nyie wa bajaji ni marufuku kubeba watu 7, watu 6, mwisho watatu. Hili linawezekana tukiwa na upendo. Hata nyie wa pikipiki, upendo haupo. Wewe unaondoka eneo la tukio, umechukua watu watatu, unajua usalama wako ni saa 2 usiku. Kwa hiyo ninachowashauri, lazima tupendane. Tukipendana, wakija watu wawili, nasema kwenda Nyamhongolo pikipiki ni shilingi 3,000. Kwa hiyo wewe na kuchukua na huyu mtoto wa miaka 3 na yule hivyo, bei moja mnapeleka pikipiki iko mbele, mwingine anamlinda wa nyuma. Inatakiwa tufanye biashara kwa upendo, tupendane. Kwa sababu gani? Wewe unayechukua watu 4, mwenzio hachukui, anashinda siku nzima, anarudi nyumbani hana tamia. Lazima tugawane riziki. Na pikipiki ikibeba au bajaji ikibeba kutokana na watu na sisi zake, chombo kinadumu.
Kauli mbiu yetu ya safari hii inasema familia yako inakusubiri, zingatia usalama. Unapokuwa barabarani kwenye shughuli zako hususan za kusafirisha abiria, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho akilini ni kwamba familia yako inafanya nini? Inakusubiri. Kila mmoja ana familia. Kama huna mke, huna watoto, lakini una wazazi wako, umri umesogea, wanakutegemea, wanajua sasa tumekuza kijana atatutunza. Sisi Watanzania tuna familia ambazo ni nini? Ni tegemezi, ndugu wanatutegemea. Kwa hiyo unapokuwa kwenye chombo cha usafiri, zingatia kwamba familia inakusubiri. Na utakapokuwa unalizingatia hilo, lazima utakuwa unazingatia nini? Zile taratibu, kanuni na sheria zinazokuongoza katika kuendesha kile chombo cha moto ambacho unakitumia. Awi na dereva mzuri tunamsisitiza, tunamwasa kwamba tutakutambua kwamba wewe ni dereva mzuri wa kile chombo cha moto ambacho unatumia ni baada ya wewe kufanya nini? Kusoma na kupata nini? Leseni. Na sio kusoma tu, tunatakiwa tusome katika vile vyuo ambavyo vinatambulika kisheria. Mwanadamu siku zote ana mambo ya nini? Ya ubabaishaji. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna vyuo vizuri ambavyo vimetambulika kisheria, lakini uchochoroni pia kwa inawezekana kunakuwa na uwezekano wa kuwa na wababaishaji wachache wakaanzisha vyuo ambavyo sio rasmi.
Kwa hiyo usipoelewa unaweza ukajikuta umesoma kwenye chuo ukiamini kwamba uko kwenye chuo sahihi, kumbe si kile chuo hakijasajiliwa, hakipo kwenye mfumo, wamekula pesa yako. Mwisho wa siku unamaliza pale unakosa leseni, umepoteza pesa, umepoteza muda. Awi kwa ni waombe niwasisitize, yuko afande RTO hapa, lakini wako maditio na askari yeyote, waulize, watakuelekeza ni chuo gani ambacho hapa Mwanza kipo kihalali, kisheria, kimesajiliwa kwenye mfumo, na hicho ukienda utapata utaratibu wa kusoma na utapata leseni.
Tunashukuru kwanza jeshi la polisi kutujali kama bodaboda na vyombo vya usafiri, kwa mfano bajaji, maguta na maafisa usafirishaji. Umeona kwa mfano leo tuko hapa Mabatini tunapata elimu ya usalama barabarani. Kuna zile sheria mbalimbali tulikuwa tuzifahamu na wengine tulikuwa tuzijui. Leo tayari tuna mama hapa anakuja kutoa elimu ya usalama barabarani. Tuko na RTO, tuko na maditio wote wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kikweli tunasema kwamba jeshi la polisi tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa IGP na pia tunamshukuru sana RPC kwa kutuletea kitu kama hiki, kwa sababu tayari kwa mfano kama zoezi hili mimi ninavyotembea mikoa tofauti tofauti, tunatoka hapa kwenda labda mikoa mingine au wilaya zingine, kata zingine, tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Kwa hiyo kikweli tunasema tunashukuru jeshi la polisi kwa wanatukumbuka mara kwa mara kutupa elimu kama hivi. Umeona vijana wote wamepata elimu ya kutosheleza hadi maguta na kujua sheria za usalama barabarani, masuala ya parking, kupakia abiria zaidi ya uwezo. Hivyo tumejifunza vitu vingi, tunasema tunamshukuru sana.
Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.